Siku moja mimi niliwahi, wakati huo sijakuwa na gari, nimekuwa na safiri kupitia madaladala.
Amen. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sasa nikiwa kwenye stendi nasubiria daladala, sema amina.
Yes. Amen. Amen.
Ikaja daladala ya kwanza imejaa, ikaja ya pili imejaa, ya tatu nikapanda ndani yake, ilikuwa na nafasi.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Tukiwa tunaendelea na safari,
Yes.
Yesu akaniambia shuka kwenye hii daladala, inaenda kupata ajali.
Yes. Yes.
Nikamsumbua konda, akaniteremsha kwenye gari.
Amen. Yes.
Sintasahau, ilikuwa ni Arusha.
Amen.
Baada ya dakika kadhaa mimi kushuka, vituo viwili tu, ile gari ilikutana na Costa uso kwa uso.
Yes. Amen. Yes.
Hakuna aliyetoka kwenye ile gari hata mmoja.
Yes.
Siku moja tulienda Kamsamba huko pana, Mbeya kule, huko kuna sehemu moja wanalima mpunga huko Sumbawanga hivi wanaita kama Kamsamba.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Sasa siku hiyo tuko kwenye gari haya mafuso, tumetoka kununua mpunga.
Amen.
Sasa tunarudi ndani ya fuso, wamekaa wafanya biashara, wameshafanya biashara zao, wamelewa.
Yes.
Sasa na mimi nikapata lift kwenye ile gari.
Amen.
Ile fuso ilikuwa imechelewa. Dereva wale watu walioko kule, wengine wa mama wanene, wale wa sokoni sokoni wana masauti kama wanaume wale, wanamwambia dereva, washa washa, peleka peleka gari.
Hapo. Yes.
Barabara sio ya lami, ni barabara ya makorogesheni.
Yes.
Gari inaenda, yani unaiona kabisa hapa tunaenda kufa.
Yes.
Sasa wale wanavuta bangi, wengine wameshika konyagi, wengine sigara, na mimi niko kule.
Yes.
Yesu akaniambia hii gari inaenda kupata ajali.
Yes. Amen.
Sasa Yesu nikamuuliza nifanyeje? Naomba nisaidie niokoe, kwa sababu yule dereva anaendesha gari ni fuso, alafu haina nyuma tu, ina mavyuma vyuma.
Yes. Yes.
Watu wameshauza biashara zao, wanarudi mjini.
Yes.
Ile gari ndio ikachochewa moto zaidi.
Hapo.
Nikamwambia Yesu, naomba unisaidie.
Yes.
Sasa ni mama limoja lilikuwa pale linene, ndio lilikuwa linatukana sana na kumchochea nani, dereva.
Hapo. Yes.
Endesha dereva, anatukana matusi. Sasa mimi nimeokoka, niko kule ndani
Yes.
na nilikuwa pembeni kabisa huku kwenye vile vyuma.
Yes.
Sasa yule mama akamwambia, wewe tupe nafasi tukajisaidie. Dereva akapaki gari, wakashuka. Waliposhuka, mimi nikaenda pale alipokuwa amekaa yule mama, ndio nikakaa pale.
Yes. Hapo.
Yule mama aliporudi kukojoa, akaanza kunitukana, jinga wewe, toto kidogo, akili hauna.
Hapo.
Sasa hapa ndo nilikuwa nimekaa, umekuja, haya kaa hapo unenepe sasa. Kaa unenepe. Ana sauti kubwa gari lote. Na mimi Yesu ameniambia akitoka tu kaa pale pale alipokuwa amekaa.
Hapo.
Nikakaa pale. Kwa hiyo yeye akakaa pale nilipokuwa mimi.
Yes.
Naambia mama, sasa mimi nimekupisha uende ukakojoe.
Yes.
Ndio maana nimekuja kukaa hapa. Sasa kosa langu liko wapi? Asema una kichwa kama maharage.
Sasa nikajiuliza, hii kichwa changu kama maharage kweli kichwa, lakini kasema potelea mbali.
Yes.
Hata kitakuwa kama korosho, kiwe maharage au dengu.
Yes.
Ili mradi kile kifo hakiwezi kunipata.
Amen.
Wamerudi kwenye gari wakaanza, haya dereva hapo, dereva hapo, kakikanyage, kipige.
Eh, eh.
Hey! Jamaa kaanza kiki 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 kiki. Wanashangilia, wanapiga kelele, wengine wamebeba mapombe na nini. Ile gari,
Yes.
yule jamaa ameenda amefika sehemu yenye kona,
Yes.
anairudisha gari kama kukata kona, gari ikapinduka ikaanza kugeuka.
Yes.
Ilipokuwa inageuka, mimi cha kushangaza sikujua kilichotokea, nilinyanyuliwa tu pale na kurushwa sehemu hivi.
Yes.
Nikawa naangalia sasa ile, ninajiona nimewekwa pembeni, kilichoninyanyua nimetoka tokaje katikati ya wale watu mimi sifahamu.
Yes. Amen.
Nikaona kichwa cha yule mama ndio kiko pale pembeni yangu, kina dunda dunda hivi, alafu kinasema I say peke yangu ndio nimepona.
Hapo.
Yaani kichwa kimekatika, kichwa kiko peke yake kinaongea na mwili umebaki kwenye gari, kwa sababu alikaa kwenye machuma. Sasa ilipoanza ikakata kichwa chake, yule mama aliongea neno kudadadeki, ndio neno nimelikumbuka sasa hivi.
Yes.
Yaani peke yangu ndio nimebaki kwenye gari zima. Yaani anajisema amebaki, ni kichwa kinaongea, mwili haupo,
Hapo.
na mikono na nini, wote waliokuwa wanachochea ile ajali.
Yes.
Siku yako kama haijapangwa na tarehe yako, wataondoka wote kwenye gari, utabakia wewe peke yako.
Yes. Amen.
Kule kwenye gari tulitoka watu watatu.
Amen.
Kulikuwa na mtoto mdogo ananyonya.
Yes.
Huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa kunyonya, yeye alitoka kuguswa na chochote.
Amen.
Na binti mmoja pia ambaye alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa amevaa uniform za shule, na yeye hakuguswa.
Yes. Amen.
Ni watu watatu, lakini wote kwenye gari walikatika katika, wengine vichwa, wengine nini. Unaona mkono unaruka ruka kule, vichwa ndio vinaongea. Jamani, binadamu muone hivi tu anapotembea.
Mm.
Hiki kichwa kinapokatika, mtu kama nusu saa lisaa zima anajiona kama ni mzima, yuko kule anaongea, anaendelea kuongea.
Yes. Yes.
Mmoja alikuwa anasema, ongeza ongeza, kasha katika kichwa, kichwa kiko kule ndio kinasema ongeza spidi, na kinadunda dunda namna hii. Siwezi kusahau, ni siku ambayo vifo vya kutisha viliwahi kutokea kwenye macho yangu, lakini nikajua ya kwamba siku yako kama Mungu hajaipanga hawezi kuondoka hata kitokee nini.
Yes. Amen. Ndio. Amen. Hallelujah, hallelujah.